Simba Sports Club kesho wanatupa karata yao ya pili kule Zambia kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo wanakwenda kucheza dhidi ya Red Arrows ambao walicheza nao katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, lakini Simba wakaibuka na ushindi wa goli 3-0. Katika mechi hiyo wanaenda wakiwa na mtaji wa magoli 3. Tuko na Gift Macha tupate tathmini yake na matarajio yake kuelekea katika mchezo huo. Gift, habari yako?
Salama za kwako Zai?
Safi, kwema.
Kwema.
Wawakilishi wa Tanzania Simba Sports Club kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kesho wanacheza dhidi ya Red Arrows. Mchezo wa kwanza tuliona hapa Benjamin Mkapa. Tathmini yako na matarajio yako katika mechi ya kesho?
Ya, ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu ukitazama namna ambavyo Red Arrows walicheza hapa, kuonekana kama ni timu mbaya. Lakini bahati mbaya kwao ilikuwa walikutana na Bernard Morrison akiwa na siku njema sana mchezoni, akiwa kwenye form nzuri sana. Na mechi ya hapa iliamuliwa kwa kiasi kikubwa, iliamuliwa na Bernard Morrison. Matukio yake, mikimbio yake, kama aliwa surprise Red Arrows, hakutegemea kukutana na aina ya mchezaji ambaye yupo kwenye form. Na hata kama leo umemsikiliza manager wa Red Arrows, namna ambavyo anaizungumza Simba, anaizungumza Simba kama si timu ambayo ina wachezaji wa kutisha kama ilivyokuwa msimu uliopita. Ndio picha ambayo walikuja nayo Dar es Salaam, kwamba wakiamini kwa kuwa hayupo Chama, kwa kuwa hayupo Miquissone, labda pengine Simba isingekuwa na mtu ambaye anaweza akasogea mbele akaamua mechi. Lakini ikawa tofauti, Morrison akawa surprise. Mechi ya pili ni mechi ambayo ukiangalia Simba kweli alishinda hapa magoli 3, lakini kiufundi hawawezi kukaa mezani na kusema Red Arrows wanacheza hivi na hivi, tunakwenda tukacheze hivi kule kwao. Kiufundi au unufaiki na mechi, na mambo mengi sana unapocheza mechi kwenye mazingira yale ya mvua, mazingira ambayo hairuhusu timu kuonyesha kile ambacho iko nacho kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo ni Red Arrows nyingine ambayo inakwenda kucheza pale Zambia, lakini pia ni Simba nyingine ambayo itakwenda kucheza pale Zambia. Kitu gani ambacho kinaufanya mchezo kuwa mgumu zaidi? Simba wapo ugenini, lakini wanakwenda kukutana na mpinzani ambaye tayari hana kitu cha kupoteza. Ameruhusu magoli 3 hapa. Ili yeye aweze kusonga mbele, anatakiwa apate magoli angalau kuanzia 3 kwenda mbele, ama ushindi wa tofauti ya magoli 3 kwenda mbele. Kwa hiyo ni mechi ambayo watakwenda kuingia na approach ya kushambulia muda wote, hawatakuwa na kitu chochote cha kuzuia. Kwa hiyo hili linakwenda kufanya mchezo kuwa ni wa kupishana, ama pengine tutegemee Simba wataingiaje, lakini unategemea Red Arrows watakwenda kuingia wakiwa na nguvu kubwa zaidi ya walivyocheza hapa kwa Mkapa.
Mechi iliyoisha Simba walicheza dhidi ya Geita Gold wakafunga goli 2-1. Kuna madhaifu ambayo wameyaona na ungependa kocha ayafanyie marekebisho kujitia tahadhari kwenye mchezo dhidi ya Red Arrows ambao wanaonekana pia wana hasira na mechi ya kesho?
Na mechi dhidi ya Geita, ukiangalia mwalimu Pablo Franco aliingia akiwa anafikiria zaidi mechi ya kombe la shirikisho dhidi ya Red Arrows, na hata aina ya kikosi ambacho alikipanga alijaribu kuwapumzisha baadhi ya watu ambao wanategemea kuwaanzisha kwenye mechi dhidi ya Red Arrows, na hichi ambacho alikuwa anakifikiria ndicho ambacho kilisababisha Simba haikuwa na mchezo mzuri sana dhidi ya Geita. Licha ya kwamba walishinda, lakini walishinda zaidi kimbinu, si kwa kucheza mpira ambao watu wengi wameuzoea Simba ingetawala mpira, ama mechi ambayo kabla ya hapo waliocheza dhidi ya Ruvu ambayo walishinda lakini wakicheza kwenye kiwango bora. Kwa hiyo wachezaji ambao waliwapumzisha, okay, baadaye aliingia Morrison, Meddie Kagere, lakini unategemea Mzamiru, aina ya kikosi ambacho atakwenda kukitumia dhidi ya Red Arrows kitakuwa cha tofauti kidogo, lakini ukiangalia tumeona mchango wa Enoch Inonga Baka kwenye safu ya ulinzi, amekuwa ni mtu ambaye ana utulivu mkubwa. Amekosekana kwenye mechi za ligi, kuna kitu ambacho uliona kimepungua, lakini tazama namna alivyocheza dhidi ya Red Arrows, tazama namna ambavyo atakwenda, unategemea atakwenda kurudi kwenye kikosi kwenye mechi ya marudiano, anakwenda kuongeza utulivu kwenye eneo la ulinzi ambalo lilionekana alikuwa imara sana kwenye mchezo uliopita. Pengine Wawa na Onyango kuna namna ambavyo wamekuwa wakielewana, lakini pengine uchovu pia, umri, kuna vitu ambavyo vinapungua. Lakini Simba pia haikuwa vizuri sana kwenye safu ya kiungo. Na ndio maana baadaye uliona mwalimu aliopt kumuingiza Mzamiru Yasini kwenda kuongeza kitu. Kwa hiyo ni mapungufu ambayo hayakutokana na udhaifu kabisa wa Simba, kwa maana ya kwamba haina watu imara kwenye maeneo hayo. Ni udhaifu ambao ulitokana na plani ya kusubiri huu mchezo Dhidi ya Red Arrows. Kwa hiyo unategemea mwalimu Pablo atakwenda kuanza na kikosi ambacho kilimpa matokeo mazuri kwenye mechi dhidi ya Ruvu, mechi dhidi ya Red Arrows hapa. Unategemea kuona wachezaji wote muhimu wakienda kuanza. Na umeona uzuri wa Simba hii ya Pablo ni Simba ambayo inafunguka, inatengeneza nafasi na inafunga. Tofauti na Simba ambayo ilianza msimu ilikuwa inatengeneza nafasi kwa shida sana, lakini utaona Simba kwa sasa baadhi ya wachezaji kama Kibu Dennis amepewa free roll, anatembea, anakwenda kushoto, anakwenda kulia, anajaribu kuona namna gani anaweza kawachezesha mastriker. Morrison unaona ana kiu ya kumuonyesha mwalimu kwamba mimi nina kitu cha ziada. Anakimbia pembeni, anaingia ndani, anapunguza watu, anapiga pasi. Ukiangalia wanapata pia magoli ya kiufundi kwenye free kick, ni vitu ambavyo wanafanyia mazoezi. Kwa hiyo kwangu nategemea kuwaona wakiwa bora zaidi ya walivyocheza kwenye mchezo wa mwisho hapa dhidi ya Ligi.
Pressure ni kubwa ya game hii ukizingatia kwamba Simba anakumbuka kile ambacho kilitokea dhidi ya Jwaneng Galaxy kwenye klabu bingwa barani Afrika. Vitu gani ambavyo Simba wanapaswa kuvizingatia kabla hawajaingia uwanjani lakini pia ndani ya uwanja?
Kikubwa ni kutambua hazina walionao ya magoli matatu. Kosa kubwa walilolifanya kwenye mechi dhidi ya Jwaneng Galaxy hapa ni kutokuiheshimu hazina ambayo walikuwa nayo. Hadi kufikia half time Simba alikuwa anaongoza kwa aggregate ya magoli 3-0. Lakini hawakubadilisha mbinu kwenda kwenye mpango wa kujilinda, kulinda hizi goli tatu. Waliendelea kutafuta magoli, kitu ambacho kilikuja kuwagharimu. Kwa hiyo kwenye mechi hii dhidi ya Red Arrows unategemea kuona kipindi cha kwanza Simba aingie kwa tahadhari kubwa, ajaribu kutafuta goli moja la ugenini la kufanya matokeo kuwa magumu zaidi, kwa sababu goli moja litamaanisha kwamba Red Arrows watahitaji magoli 5, kitu ambacho kitakuwa ni kigumu. Lakini wakati wakitafuta goli hilo moja, lazima waende kwa tahadhari kubwa, lazima waangalie wapinzani wao wanakujaje, wazibe mianya na kuhakikisha kwamba hawawi exposed sana kwenye eneo la nyuma na kuruhusu kushambuliwa sana. Wasiruhusu goli la mapema ambalo linaweza likaongeza hali ya kujiamini ya wapinzani wao, wakaenda kuona kuna uwezekano wa kupata magoli mengine. Kwa hiyo kwa Simba lazima waingie na tahadhari hiyo, lakini kikubwa ni concentration ya wachezaji kwa muda wote. Goli tatu waliziona ni nyingi hapa, lakini hazikutosha kuwavusha kwenda kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa. Wanatakiwa wazione goli tatu ni chache mpaka mchezo utakapomalizika, ndipo wajivunie kushinda kwa wingi, kwa sababu ukiangalia kimpira hesabu kubwa zipo kwa Simba, na hata ukisoma mitandao, hata ukisoma mtandao wa CAF, timu zilizoshinda magoli matatu zilihesabika kama timu ambazo zimeshaurahisisha mchezo wa maru unaofuata, lakini uwanjani kwenye pitch mpaka itakapomalizika dakika 90 ndipo huo ushindi mkubwa utakwenda kuonekana ulikuwa una maana gani ulipopatikana kwenye mchezo wa kwanza.